Suzana mwanangu.
Abe baba.
Nimekuchagua wewe uwe mlisi wa mikoba yangu ya uchawi. Hivyo naamini utailinda na utaitunza pia.
Nashukuru kwa heshima ulionipa. Maana kwa kawaida mikoba inalisiwa baada ya mmiliki kufa. Ila wewe umenipatia ukiwa hai. Ni heshima ya kipekee sana baba.
Usijali mwanangu Suzana, na kuahidi nitakuwa bega kwa bega na wewe. Alafu mwanangu, ushirikiano wetu wa dhati ndio nguzo thabiti ya nguvu yetu.
Nimekuelewa sana baba, na nitahakikisha hakuna mtu wa kuweza kutuangusha wala kucheza na familia yetu.
Hey, mizimu ya baba na mama, mizimu kuvi mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Ndaziye kumukabizi mukobo wanje, nziye kumulisisha jiko mwansigiye, maana ndamwamini na ndamukunda cyane. Basokwe niruze iyo hepfo baramaranye. Pokea mwanangu, hii ndio hazina yetu na ndio nguvu yetu, itakulinda popote pale uendapo. Pokea mwanangu.
Sasa nikwambie mpenzi wangu wewe. Kiukweli natamani siku zote tungekuwa tunaishi maisha ya furaha kama hivi leo. Kiukweli naenjoy sana.
Usijali kipenzi, nitahakikisha nailinda heshima yako na kuwa malkia wa moyo wako, na wewe ukiwa mfalme wa moyo wangu.
Nashukuru sana kusikia hivyo. Kiukweli namisi sana penzi lako unapokuwa mbali na mimi, na ndio maana nataka nikuwe kabisa ili na kujipiganisha.
Wow. Nashukuru kusikia maneno matamu unaotoka katika kinywa mpenzi wangu. Yaani taniwa kwa raha.
Lakini kweli mpenzi wangu, kila mwanaume mwerevu huwa anaiandaa furaha ya mpenzi wake, na kwa upande wangu kama pepo ingekuwa inauzwa, mimi ningekununulia pepo ukawa unajimwaya mwaya, unaenjoy bonge la dada.
Jamani, taniwa mwenzio, tunajua kwako sijiwezi.
Kweli, labda nakwambia kitu kimoja, nakupenda sana.
Napenda pia.
Veronica, wewe ni mwanamke mwenye sifa zote za kuitwa mke. Kiukweli, toka mke wangu Mama Susan afariki dunia na kuona wewe ndo mbadala wake. Veronica, naomba ukubali nikuoe ili unilelee mabinti zangu, maana peke yangu siwezi.
Kiukweli babu Kicheko, nikwambie, kwa umri nilionao kwa sasa sio wa kuolewa tena.
Nishazoea kuishi maisha ya usina.
Usiseme hivyo Veronica. Mimi sio mharibifu, bali mimi ni muoaji. Naomba ukubali nikuoe, uje tumalizie fainali yetu ya uzeeni.
Hata kama kuolewa, siwezi kuolewa na mwanaume mkorofi kama wewe. Ndio maana miaka mingi imepita tangu mke wako Mama Suzana amefariki, hujawahi kuoa. Kila mwanamke anakukataa kwa sababu ya ukorofi wako. Wewe kuweza.
Veronica, mimi nishajirekebisha, naomba uniamini.
Hebu niache. Nyau. Wanataka kuniletea nuksi tu.
Baby, naomba siku moja unichukue nipeleke sehemu ambayo ina upepo mzuri ili tukaenjoy maeneo yake. Sawa baba?
Hiyo imeisha. Neno lako kwangu ni sheria. Karibu.
Asante.
Umefika muda mwafaka wa utambulisho.
Utambulisho? Utambulisho gani tena?
M. Huyu ni wifi yako, anaitwa Wanja.
Oh, karibu sana.
Asante.
Wanja, huyu ni wifi yako pia, anaitwa Amy.
Nimefurahi kukuona.
Okay.
Amy. Samahani, naomba tupishe mara moja na Wanja. Kuna mambo tunayazungumza. Nikimaliza nitakupigia. Sawa?
Sawa. Wifi, bye.
Sawa.
Bye.
Kumbe huyu dadako ana mapigo ya moyo yanaanza kwenda kasi. Wewe utaniua.
Wanja mpenzi, nishakwambia mimi wako peke yako, ondoa wasiwasi, na unatakiwa kutambua wewe ndio mwanamke wangu wa kwanza, wewe ndio umenivunjia uvulana wangu. Kwa hiyo sina mwanamke yoyote zaidi ya wewe, na sijawahi kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako wewe.
Ya kweli hayo?
Eh.
Ndio mmekaa karibu hivyo, yani mimi na wivu mwenzio.
Mimi nakwambia siku moja. Ni mambo ya kizungu tu. Mimi na dada yangu akaa sio mbaya. Ndio mfumo wetu sisi.
Kweli.
Karibu keti. Vipi?
Nikuletee?
Mimi sihitaji chochote. Nikumisi.
Tukaongee chumbani.
Sawa.
Unajua sisi wengine hapa tuna kalika msemo ketu tunafanya hivi. Yaani kuna ishara yetu fulani tunafanya hivi.
Una maneno wewe.
Ah, wewe ndo kashinyete tu. Unaonekana una furaha sana. Hebu nieleze. Ni kipi kimefanya uwe na furaha kiasi hicho?
Wewe acha tu. Najua nikikupa taarifa hizi utafurahi sana. Uwezo. Mimi ni mjamzito. Hivi punde unaenda kuitwa baba.
Unasemaje?
Na mimba tena miezi miwili.
Ndio maana yaani ulipoingia tu nikasikia harufu mbaya kweli. Najua wenyewe wajawazito huwa mnanuka.
Jamani, mbona mimi sisikia harufu yoyote mbaya?
Labda nikwambie kitu kimoja hivi. Kuanzia leo usinitambue kwa lolote, na wala sitaki ukanyage kwangu, na mishenyeto yangu ndio itakuwa imeishia hapo. Unanielewa?
Uwezo, mbona sikuelewi? Ni kuambia tu na mimba ndio umebadilika hivyo. Tambua mimi nakupenda sana, na ndio utakuja kuwa mume wangu.
Nitakuja kuwa mume wangu. Labda nikwambie kitu kimoja usichokitambua. Yaani hata dunia nzima wangekufa yani, tukabaki mimi na wewe. Wala nisingekuoa. Yaani ni bora mara 100 nikafunga ndoa na soko kuliko mwanamke kichefuchefu kijuso kama wewe.
Yaani uwezo, hiyo ndio shukrani yako kwangu na mapenzi yote niliyokuonyesha. Tambua utakuja kunikumbuka hata kwa ujinga wangu.
Mbona umeshaanza kunitilia minuksi hapa? Hebu ondoka mbwa mjane.
Uwezo.
Nimesema ondoka.
Mbona nini?
Wewe vipi? Hebu ondoka. Hebu inuka, inuka. Haya, wasanii.
Uwezo.
Wewe toka. Toka hapa. Chenzi kabisa. Hivi hawa wanawake sasa wakoje? Yaani anachukulia mimi akinibebea mimba eti ndio utamuoa. Sisi wazee wa mambo yetu tunaga hayo. Yaani ukibeba mimba ndo tumeachana hivyo. Nenda huko angalia mimba babako.
Hebu nieleze shida nini hadi unakuwa katika hali hii?
Wewe acha tudasuzi. Nisije hata niongee vipi.
Ukiwa na maana gani? Hebu nieleze ili nijue nakusaidiaje.
Dasuzi, sijui hata nitamwambia nini baba. Dasuzi, mimi ni mjamzito.
Mjamzito? Hebu niambie, hiyo mimba umeibeba lini? Na ni nani huyo alokupa hiyo mimba?
Ni Uwezo dada, na nimejaribu kumfata kumpa taarifa hizi, amenikana na kunifukuza kama mbwa.
Jamani, kuna nini hapa? Emi, mbona unalia? Kuna tatizo gani hapa?
Hamna baba, Emi anaumwa tumbo, ila nishampa dawa.
Uwezo rafiki yangu, kiukweli wewe ni mtu hatari sana, lakini wewe umeamua kucheza na hisia za binti mrembo kama yeye.
Sikiza nakwambia mwanangu Mayongo. Hawa wanawake tumeambiwa sisi ili tuwatumie na ili tu tutimize lengo la Mungu kuumba jinsia mbili tofauti.
Ni kweli rafiki yangu, lakini haimaanishi kuwa uwachezee wasichana wa watu na uwaache. Mimi naona ni bora uwe na msimamo wako, uchague mwanamke mmoja nawe mwanamke wako wa ndoto.
Ah, sikiza nikwambie Mayongo. Hawa wanawake hawana jema. Unaweza ukamfanyia kila kitu anachokihitaji. Ah, lakini mwisho wa siku hisia zake akaenda kumpa mtu ambaye asiyejua thamani yake. Lakini kama unaona Emi ana vitu vyako, unaweza kaniambia mimi nikakuachia tu ili utimize unachokiwazia.
Sina maana hiyo kuwa namhitaji yeye, hapana. Usininukuu vibaya rafiki yangu, ila Emi ni mwanamke anayekupenda sana. Sema tu wewe bado unakula ujana na unatakiwa uilee mimba ya Emi ili akuletee mtoto akiwa na afya njema.
Oya, mbona ingilia kwenye mambo yangu hivi? Unajua Emi ni demu wangu wangapi?
Kiukweli sifahamu, labda unieleze.
Ah, usichokitambua, Emi ni demu wangu wa 580. Hivyo hana maajabu kuzidi wote niliopita nao.
Unasemaje wewe?
Na sio hawa tu, mpaka nifike Buka.
Dada, mi tumbo limekuwa linanisumbua mara kwa mara, hata sijui nafanyaje.
Pole sana mdogo wangu, lakini naamini hiyo hali ni ya muda tu. Itakapofikisha miezi 4 hali itakaa sawa kabisa.
Naogopa baba akijua, au nafikiri itakuwaje?
Nyie, ni kitu gani kinachoendelea hapa nyumbani?
Hamna baba.
Emi, una tatizo gani?
Hamna kitu baba.
Sio hamna kitu, kila siku umelala unatapika, umelala unatapika. Kwa hiyo unaniona mimi mtoto mdogo, si ndio? Siku zote ukiona nyani amezeeka ujue amekwepa mishale mingi. Kwa hiyo kote wewe unakopita ilishapita zamani sana. Haya, niambie una tatizo gani?
Ni mvurugiko tu wa tumbo baba.
Mvurugiko wa tumbo. Unatumia dawa gani? Una UTI? Minyoo? Sasa unaumwa nini? Hata malaria huna. Kinachosababisha utapige mara kwa mara nini? Susan, mdogo wako ana tatizo gani?
Baba, mimi hata sijui, muulize tu yeye mwenyewe.
Nyie inaonekana kuna kitu mnanificha hapa nyumbani. Sasa nasema hivi, tunatoka mimi na wewe hapa, mguu mosi mguu pili, hadi hospitalini. Nikikuta ninachokifikiria ndio ulicho nacho na kufukuza hapa nyumbani, uondoke kabisa. Sasa niambie una tatizo gani wambawe? Niambie una tatizo gani? Na kumamata makofi wewe.
Nakwambia.
Ah, niambie una shida gani? Tunakuuliza.
Baba nasema.
Ah, niambie una shida gani?
Baba, nisamehe.
Sasa nikusamehe una tatizo gani? Na kugomora wewe. Wangu, niambie una shida gani?
Nakwambia.
Emi, unanijua vizuri. Unanijua vizuri Emi. Ah, niambie una shida gani?
Baba, nakwambia mimi hapa ni mjamzito.
Niambie una shida gani? Hivi hiki nilichokisikia ni kweli au masikio yangu yamenidanganya?
Kweli baba, na mimba.
Babu Kicheko naenda kuzalilika sasa. Ndahanzwe. Emi, unajua kabisa kwenye ukoo wetu hakuna mwanamke aliyebebea mimba nyumbani kabla hajaolewa. Inakuwaje leo unabeba mimba mwanangu? Unanizalilisha, si ndio?
Samehe baba.
Mungu wangu. Haya, niambie. Hiyo mimba ni ya nani? Emi, nakutuma kura, Emi. Niambie mimba ni ya nani? Niambie mimba ni ya nani?
Baba, ni ya Uwezo. Mtoto wa tobo tobo.
Uwezo. Mwanangu. Na wewe naye kutegemea ulikuwa unanificha hivi. Haya Emi, nataka uniambie wewe na huyo aliyekupa mimba mna utaratibu gani?
Amekataa baba. Tena amenifukuza kama mbwa.
Eh? Inaonekana huyu kijana anijui vizuri, si ndio? Semeje huku kundu mwana wiki Goma? Eh? Amesahau. Yeye anataka nizalilishe mimi na familia yangu, babu Kicheko. Yaani amemchezea binti yangu, amempa ujauzito, alafu anamkataa. Kwenye familia yetu hakuna mtu aliyewahi kumpa mimba mtoto wa kike hapo kaikataa. Ntaramenya ndinde jewe, ntaramenya. Ntaramenya babu Kicheko ni umuntu alinde. Sasa nasema hivi. Kama ni juu kutakuwa chini na chini kutakuwa juu. Kwetu sisi hakuna mtu aliyembebesha mimba mtoto wa kike alafu akamkataa. Namuonyesha babu Kicheko ni nani. Anataka kuniaibisha mimi, akamdhalilisha eh? Jewe. Sasa nasema hivi, ataona anakupa mimba binti yangu hapo anakukataa.
Ehe, tena bora nimekuona Uwezo. Uwezo, ninachotaka kujua ni kitu kimoja tu. Unamuoa mdogo wangu ama humuoi?
Ah, labda na mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi kumuoa mdogo wako kwa sababu simpendi kabisa.
Kama ulikuwa humpendi, kwa nini ulimdanganya mpaka ukampa mimba? Afu leo hiki rahisi tu unasema humpendi.
Suzana, inatakiwa unielewe. Nimeshakwambia mdogo wako simpendi, simtaki na wala simuhitaji. Sasa wewe kidogo una vitu vyangu.
Tena naomba unikome, na kama una mpango wa kucheza na ukoo wetu, kitakukuta cha mtema kuni.
Cha mtema kuni, cha mtema kuni. Hivi hicho cha mtema kuni huwa kina rangi gani?
Babu Kicheko, samahani, naomba kuongea na wewe. Babu Kicheko, naomba uache kujaribu kumzuru mwanangu Uwezo. Hivi ni kwa nini usingenifuata tukaongea kiutu uzima, haya mambo yakaisha, ndugu yangu?
Ndugu yako? Nani ndugu yako? Hivi ningekuwa ndugu yako, kijana wako akaja kuniharibia binti yangu, eh? Yaani hapa nasema hivi, ni ubaya ubwela. Aha. Ndio maana nikawa najiuliza, hivi huyu Uwezo anapata wapi hizi nguvu? Kumbe wewe ndio unamkinga, eh?
Babu Kicheko, huu mchezo hautaki hasira. Kwa hiyo hapo cha kufanya Ni bora tukakaa tukayaongea kiutu uzima.
Kiutu uzima? Yaani haya hayaishi kiutu uzima wala kitoto. Mimi ndo Babu Kicheko kutoka Kigoma kwenye milima ya Nyagahange. Sasa mwanao umechezea kijambio cha simba, sasa ataona.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa hii unamaanisha kweli au sijakusikia vizuri?
Yaani unauliza makalio ya mbwa na huku umeshika mkia eh? Yaani hangamba ndya umwana wawe ndamwere kichechiko kukusoba mwambwamwe.
Mwenyewe kabla sijasahau. Sahau.
Amina kipenzi.
Yes.
Nafurahi sana umerudi na umehitimu masomo yako. Kiukweli sasa ni nafasi yangu ya kufunga ndoa na wewe ili tutengeneze familia iliyo bora.
Ni kweli my love, hata mimi natamani sana mimi mama watoto wako. Nikwambie kitu kipenzi changu moyo.
Ya, kuwa huru kipenzi.
Unajua nakupenda wewe tu peke yako, kwa usije ukaniumiza baba.
Kuwa na amani ya moyo, nguzo ya moyo wangu. Kama nimeweza kujilinda kipindi uko masomoni, sembuse leo uko karibu na mimi. Ondoa shaka kipenzi, mimi ni mfano wa mtungi na siri yangu unayo wewe kata yangu.
Nasema kweli?
Ya, hakika kwa hilo.
Tukutu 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 tola tola tukutu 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 tola tola tukutu tukutu. Wakuru, tumekuja, tunaomba mtuongoze kwenye hili. Huyu kijana mdogo asiweze kutuaibisha. Tunaomba mtuongezee nguvu maradufu tuweze kulimaliza hili. Imizimu ya bababu na bababa, imizimu kuvi mashariki, imangaribi, kaskazini, turaziye udufashe, tulini shida. Muzukuru wanyu bamuhainda nonu wamuhainda aranza kumurongoza, ndo maana tuziye n'umuzukuru wanyu, mdufashe, mtuongereze nguvu ili uno kijana tumkomeshe, maana gomba kutwaibisha ubukoo bwacu. Sauraha bwinda akavyaliri muhira kwa turaziye udufashe.
Tuzieni damu. Turabasasiye.
Wakulu, tunaamini mtatusaidia, maana nyinyi ndio kimbilio letu.
Asante sana, asante sana, asante sana mtukufu wetu.
Nashukuru kwa kuitika wito wao. Vipi? Wewe ni mgeni katika mji? Maana una vitu vyako vya kipekee sana.
Yeah, of course. Si mgeni sana na si mwenyeji sana, ila ulivyotumia location nimekuja bila kupotea.
Labda nikwambie kitu kimoja mimi. Wewe ni mtoto fulani mkali na nusu. Na pepo ya mapenzi yangu nimeelekezea kwako wewe. Yaani namaanisha nataka nikufanye uwe dada fulani hivi kama Ulaya kule. Mbona unaendana tu.
Nashukuru sana Uwezo kusikia hivyo, ila mimi na mchumba wangu ambaye nahitaji nifunge naye ndoa hivi punde.
Mchumba. Hongera sana. Lakini mimi sio mharibifu kiasi kwamba naweza nikakuja mahusiano yako. Hapana. Sisi wenyewe ni wacha Mungu ambaye tulishushwa na Mungu kwa ajili ya kubariki ndoa kama hizi.
Mcha Mungu? Kivipi yani?
Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe ukidate na mimi namaanisha kwamba ndoa yako nakuwa nimeibariki kabisa. Yaani hautoachana kabisa na mume mtarajia.
Kweli?
Nakuhakikishia hilo. Sisi watu wa mambo yetu mwaka tunafanya vitu kwa vitendo. Sio kwa kumbela mbele. Sisi tunaenda kwa vitendo mama.
Wakulu, sasa nimefika Wakulu, kama mlivyoniahidi nipate majibu yetu. Sasa nimefika Wakulu.
Ili muweze kumpata yule kijana, inatakiwa muweze kupata mbegu zake za kiume, ndipo mtaweza kumfanikisha. Maana Ana mizimu mikali sana.
Sasa wakulu, tutafanikishaje kuzipata hizo mbegu za kiume?
Wewe una binti mzuri sana na ni binti ambaye anakusikiliza. Kwa hiyo wewe mpe huyo binti hiyo kazi ya kwenda kutafuta mbegu za huyo kijana. Binti mwenyewe anaitwa Suzana.
Suzana?
Naombeni muwe makini.
Sawa wakulu, najitahidi kutekeleza maagizo yenu wakulu. Sawa.
Dada ya sita, kwa nini unashindwa kukaa vizuri na mwanao Uwezo na kumuonya achane na mchezo wa kuchezea mabinti za watu? Ipo siku itamtokea puani.
Ni kweli kaka Kingo, lakini hata wewe ni mpwa wako, kwani usikae naye? Na isitoshe wewe ni mwanaume, hivyo ni rahisi yeye kukuelewa.
Umemsahau mwanao alivyo na dharau. Vijana wa sasa wakimiliki pesa wanakuwa na dharau hata kwa wakubwa zao.
Hivi Uwezo amepata shetani gani jamani? Na wabaya tayari wameshaanza kumfuatilia. Isingelikuwa mimi kumsaidia, alikuwa ameisha kabisa.
Ipo siku mizimu itagoma kumsaidia kwa sababu anaharibu mabinti za watu. Ikifikia hivyo, ipo siku tutamzika mwanao.
Afadhali tunakutana.
Kwani kuna tatizo?
Ndiyo, tena tatizo kubwa kabisa ifi yangu. Yaani kaka yako kanitia mimba alafu kanikataa. Mbaya zaidi alinifukuza kama mbwa.
Kaka yangu yupi huyo?
Namaanisha kaka yako Uwezo.
Huyu ni wifi yako, anaitwa Wanja. Wanja, huyu ni wifi yako pia, anaitwa Emi.
Nimefurahi kukuona. Uwezo sio kaka yangu. Uwezo ni mpenzi wangu. Mimi nilijua wewe ndio kaka yako. Jamani, kumbe mwanaume ni mbwa.
Kumbe na yeye alikuwa mpenzi wako. Basi samahani.
Yaani Uwezo ndo akanidanganya kuwa mimi ndo mwanamke wake wa kwanza na wa mwisho, kumbe ana wanawake chungu mzima. We ngoja tu.
Uwezo mwanangu, hivi hii tabia ya kuchezea mabinti za watu na kuwaacha utaiacha lini?
Mama, wewe utanilaumu bure na wala hata situmii nguvu. Sasa mimi ninapowatongoza hawanikatai, mimi ningefanyaje?
Hiyo sio sifa mwanangu, na unatakiwa uige maadili ya wazazi wako. Mbona baba yako hakuwa na sifa kama ya kwako? Watakuua bure.
Wataniua kivipi yani? Na kwa kosa gani?
Usichokijua mwanangu, mimi nimekuwa kinga yako kwa muda mrefu, na ndio maana uko salama, ila ipo siku mimi watanizidi nguvu, na hapo ndipo itakapokuwa mwisho wa maisha yako.
Ah, mama, unaongea kwa mafumbo sana kiasi kwamba naona kama ni uchuro. Sasa wanawezaje kuniua mimi na wakati nakula starehe kwa kutumia pesa zangu? Hiyo inawezekanaje?
Sawa, unakula starehe kwa pesa zako. Na je, kuhusu magonjwa umejipangaje hapo?
Mama, siku zote askari yote akijiandaa kwenda vitani huwa anaandaa mazingira yake kwanza, na ndio anaenda vitani kwa kuimarisha usalama wake.
Sasa ipo hivi, unapochezea mabinti za watu, kuna wengine wazazi wao ni wachawi, watakuloga.
Suzana mwanangu,
Abe baba.
Kama nilivyokuambia, hatuna njia nyingine ya kumkomoa Uwezo isipokuwa tupate mbegu zake za kiume.
Sasa baba, nawezaje kutembea na mwanaume ambaye ashatoka na mdogo wangu? Tena isitoshe ana mimba yake kabisa. Mimi naona haiko sawa hiyo baba yangu.
Ni kweli kabisa unachokiongea mwanangu, lakini labda nikuulize kitu kimoja. Tunawezaje kumkomesha Uwezo bila kutumia njia hii? Mwanangu, kumbuka mimi nakuamini sana, na ndio maana hata mikoba yangu ya ulisi nikaamua nikukabidhi wewe mwanangu. Niliamini utakuja kuniangusha mwanangu.
Lakini baba, kuna kitu cha kujiuliza. Ikitokea nimebeba mimba kwa bahati mbaya, inakuwaje?
Suzana mwanangu, hupaswi kuogopa chochote kwa sasa, maana mimi ni kiboko bwana. Maeneo yote haya wananijua Babu Kicheko ni mtu wa aina gani. Halafu mwanangu, siku zote unapotaka kumpiga ndege lazima uandae mazingira, sehemu ya kumuokotea. Au unataka familia yetu izalilike mwanangu?
Na maana gani baba?
Ni kweli nakuja kwa adimu sana. Mimi nafaa kuwa mke wangu.
Asante sana. Hata mimi kweli najua. Yaani majeshi.
Sijali. Hiyo ni kawaida yangu ya kucheza mechi bila faulu na ushindi unapatikana kirahisi.
Yaani wewe una maneno kweli.
Sawa, naenda na simu mara moja.
Sijali my love.
Mwanangu, mwanangu, niambie.
Eh, vipi? Baadaye utakuja home? Kuna issue moja nataka nikupangilie.
Hapana. Leo nimepata mtoto wa kipekee sana. Kwa hapa niko na enjoy naye hapa.
Mwanangu, ah, we ni noma. Wewe wangapi kaka?
Ah, huyo 590. Themanini. Ungekuja hapa ukamuona. Hiyo nipe maua yangu.
Ah, baridi. Nafika hapo on time mwanangu.
Imeisha hiyo. Sio acha mambo yetu. Yaani kama kawaida.
My love, mbona umechelewa sana? Ulikuwa unaongea na nani?
Kuna jamaa wangu anasema anakuja hapa. Sasa nikaona ni bora aje nikutambulishe. Unajua vijana wa sasa hivi. Sije nikaibiwa.
Acha hivyo. Kwa hiyo niamini.
Pita, mlango uko wazi. Ah. Hayo, karibu.
Wewe Amina, mfuate nini hapa?
Vipi? Kwa nini nafahamiana?
Ndio. Huyu ndio yule mchumba wangu. Nikwambia nataka kufunga naye ndoa.
Mchumba wako?
Yaani Uwezo. Uko sehemu zote. Hadi kwa mchumba wangu. Kwa hiyo mchumba wangu ndio mwanamke wako 590. Sawa. Nashukuru sana. Na wewe Amina, kuanzia leo mimi na wewe basi.
Lakini mwanangu,
Mwanangu Angel, unatakiwa kuwa makini sana kutokana na umri ulionao, ni wa majaribu sana. Naamini ukijituliza utampata mwanaume mzuri atakaye kuoa. Sawa mwanangu?
Nimekuelewa baba, na kuahidi nitakuheshimisha na haitotokea hata siku moja uaibike kwa hili baba.
Nashukuru kusikia hivyo binti yangu. Na mimi siku ya harusi yako nitakupa zawadi kubwa sana.
Mshua, huyu mwanao Angel siku hizi simuelewi kabisa. Naona anachezea mitaa ya askari wa jeshi la motoni. Na sasa tarajia majivu ya mwanao.
Wewe shaanza mambo yako ya ovyo. Eti. Yaani umetoka kula mibangi yako huko ili uje tuvuruge nyumbani eti. Haya, nielekeze. Angel kafanyaje?
Namaanisha Angel analeti na Uwezo.
Uwezo? Ndo nani huyo? Na anaishi wapi?
Ipo beach boy fulani hivi ambaye anagawa dozi kwa mabinti za watu. Na sasa naona binti yako kishamlamba.
Eti mwanangu, anayosema kaka yako Kiza ni kweli?
Sio kweli baba, ila kaka Kiza anapenda kunizushia mambo ambayo sijayafanya.
Oya, kuonekana mimi sasa hivi nakujazia nzi, sio? Sasa siku moja nitakuja kuonekana hapo kote.
Nisamehe sana mchumba wangu Mayongo. Naomba nisamehe sana kwa hiki kilichotokea. Shetani kanipitia.
Kwa kupitia mkenda naye kudanga kwa Uwezo au vipi? Hivi wanawake mnataka mfanyiwe nini? Mimi na Uwezo ndio chaguo la moyo wako. Kwa hiyo nenda akakuoe.
Mayongo, mimi ni binadamu sijakamilika. Usinihukumu kifungo cha maisha kwa kesi ya wizi wa kuku.
Kwa hiyo uliofanya ni sahihi eti? Hivi itokee leo na kuoa wewe, alafu Uwezo anakuja kunitembelea, unafikiri tutakuwa tunaangalia naje? Amina, wewe endelea kujiuza, inaonekana ndio tabia yako.
Mayongo, mimi sijiuzi, naomba unielewe. Na pia usiache chumba chako msalopitao. Nakupenda.
Sina muda mchafu wa kuendelea kumsikiliza malaya kama wewe. Na kingine unatakiwa kutambua, mwanamke mjinga ataibomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Mayongo, penda. Mayongo.
Wanangu, nyinyi ni marafiki wa muda mrefu sana, na kwa sasa nyinyi ni ndugu. Kwa nini mnajaribu kupigania mwanamke mmoja jamani?
Oh, unajua mama,
Yaani wewe ndio usiongee kabisa. Haya yote imesababisha wewe. Mwenzio kajipatia mchumba, alafu naenda kumharibia. Sio maana gani?
Mimi naona haina sababu ya migogoro. Tunatakiwa tuyaweke sawa ya mambo. Eti Mayongo, kwani ilikuwaje?
Kiukweli mjomba, mimi siwezi kumsamehe kabisa huyu Uwezo, kwa sababu kaniharibia mimi kuingia kwenye ndoa na mwanamke ninayempenda.
uko sahihi my friend, lakini labda nikuulize swali moja. Mbali na kudeti na huyo mchumba wako, ishawahi kutokea hata siku moja ukanitambulisha kwa mchumba wako kuwa ni shemeji yangu?
Hapana.
Mimi naomba unisamehe, pia unisamehe na shemeji yangu. Na hata hivyo ana msimamo sana. Sema tu nilipotumia kodi ya mapenzi hapo ndo akashindwa kuchomoa.
Hoja ya mapenzi unamaanisha kitu gani?
Namaanisha pesa, sio kodi ya mapenzi.
Mwanangu Emi, kuwa na amani, nitahakikisha mpaka haki yako inapatikana.
Mimi ni baba, lazima nihakikishe furaha ya mwanangu inapatikana. Sawa mwanangu?
Baba, wewe humjui Uwezo. Uwezo anajiungi sana. Sidhani kama atakubali kunioa mimi. Kuna wakati naona ni bora hii mimba ingetoka.
Kwa hiyo unataka kuniambia una mpango wa kutoa hiyo mimba, si ndio? Sasa nasema hivi, ikitokea hiyo mimba umeitoa hapa nyumbani uhame. Unanielewa?
Samahani baba, ni mawazo tu kutokana na hali ninayopitia kwa sasa. Kuna wakati najiona kama ninamkosa kabisa babangu.
Mwanangu Emi, usiseme hivyo, ila kuna mpango tutaufanya mimi na dada yako Suzana. Ukikamilika tu hili litakuwa limeisha. Kwa hiyo mwanangu, hupaswi kuogopa kwa sasa.
Ni mpango gani huo baba?
Mwanangu, wewe bado ni mtoto mdogo. Haya mambo mengine ni ya kikubwa, acha tuyafanye kiutu uzima, sawa?
Baby, baby. Umeshinda kuja nyumbani mpaka unaleta mazingira kama haya.
Nilikumisi tu Uwezo. Alafu kaka Kiza kashajua mahusiano yetu, inabidi tuwe makini sana baby. Si unajua walivyo wakorofi.
Wala usiwe na wasiwasi, kwa sababu hakuna mtu yoyote anaweza akanisumbua. Kwa hiyo kuwa na amani. Vipi, haujamisi?
Nini?
Namaanisha
Nimemisi, lakini nikisi tu niende nyumbani.
Mshua, nadhani najionea mwenyewe.
Mwanangu, nilivyokuwa nakuamini, kumbe ndio tabia zako zilivyo.
Alafu nawe kijana, ngoja nikuonyeshe.
Nakuumiza, nakuumiza. Kumbe ndio tabia zako kuharibu vitu zako.
Jamani.
Push up, push up. Push up, push up, stop. Chini, chini, chini. Chini. Haya, inuka, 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 inuka. Shura, shura, ruka, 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 nenda. Ruka.
Kijana, umeshayakanyaga. Hii ni ya kitoto. Sasa subiri babu kubwa kutoka kwa Babu Kicheko hapa.
Mimi wako peke yako, ondoa wasiwasi, na unatakiwa kutambua wewe ndio mwanamke wangu wa kwanza, wewe ndio umenivunjia uvulana wangu.
Amina mdogo wangu, kipi kinachokuuliza?
Mambo ameniacha dada, na amesema hanitaki tena. Sitakuwa mgeni wa nani mimi?
Mayongo ni mtu mzima, hawezi kukuacha bila sababu. Umemkosea nini?
Mayongo amenifumania dada. Sijui shetani gani tu aliyonipitia. Ndio zaidi kanifumania na rafiki yake.
We, yaani Amina, mimi nilikuwa nakuamini sana. Hivi ni mwanaume gani huyo aliyekushawishi mpaka ukashawishika?
Mimi nilikuwa simjui, nimemjua hivi punde.
Pole sana mdogo wangu, lakini unaposema rafiki yake Mayongo ni yupi huyo?
Anaitwa Uwezo.
Uwezo?
Ndio.
Ni huyu nimemfahamu mimi au ni mwingine? Okay, unaweza ukawa na picha yake unionyeshe?
Ndio. Dada, dada, dada!
Hodi. Hodi.
Pita, mlango uko wazi. Wewe umefuata nini hapa kwangu?
Nimekufuata wewe Uwezo.
Ah, unataka nini?
Kiukweli Uwezo, toka ile siku hivyo niambia na vitu vyako, moyo wangu umekuwa na hisia ya kimapenzi na wewe.
Kwa hiyo mtoto kautaka. Sisi wazee imeisha.
Sisi tunaenda wapi?
Naenda kukupa ulichokifuata.